Jaji, mimi nataka tuzungumze na wewe kuelekea katika michezo ya CAF ambayo inatarajiwa kupigwa weekend hii. Tuanze na Young Africans ambao wanacheza Jumamosi, lakini pia kuna Singida, kuna Azam. Kubwa zaidi tuwatazame Young Africans ambao ndo wapo nyuma. Kama kuna namna fulani waelewe waende na lipi na ipi, huku wakiangalia wanahitaji kuweka matokeo sawa, huku hawana kocha, yani sintofahamu kubwa. Unatazamaje Young Africans kuelekea mchezo wa Jumamosi?
Natazamia kuwa mchezo wa ushindani kwa sababu tayari wamepoteza mchezo wa kwanza, lakini kuupa umuhimu mchezo kwa sababu ndo nashikilia hatima yao kwenda kwenye makundi. Wanatakiwa kushinda goli zaidi ya moja ili waweze kusonga mbele. Kwa nadhani umuhimu au kipaumbele cha mchezo huu watakuwa wameupa kwa 100%.
Unaiona pressure labda kwa upande wa kikosi hicho?
Mi binafsi yangu sioni kama wanapaswa kuiona pressure kwa sababu waishakabiliana na wapinzani bora kuliko hawa na wakafanya vizuri. So kama wataichukulia kwenye pressure ndo nadhani sehemu ambayo inaweza ikawaathiri zaidi. Lakini wakijua kwamba ni matokeo ya kawaida kwenye mchezo wa awali na wanaweza kuoverturn, ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kwa sababu kiko ndani ya uwezo wao.
Sawa, na tukifanya kama preview ya mechi ambayo ilipita walicheza kule Malawi, unaona ugumu labda katika mchezo unaoelekea kucheza marudiano kwa namna ambavyo mpinzani wake alicheza naye?
Sidhani kama ni ugumu, lakini nadhani ni umakini. Kwa sababu ukiangalia mchezo waliocheza Malawi pia walikuwa na nafasi za kupata magoli. Achana na lile ambalo walikuwa wamefunga ilikuwa ni offside, lakini Maxi alipata chance, Boyeli alipata chance, Dumbi alipata chance. Kwa hiyo kulikuwa na chance takriban tatu ambazo zilikuwa ni clear. Kwa hiyo ni umakini ukiongezeka. Ukiwepo umakini, nadhani ni mechi ambayo wanaweza kushinda.
Pengine labda afanye marekebisho sehemu gani ama maboresho?
Zaidi ya umakini kwa sababu sidhani kama walicheza vibaya sana, lakini ni umakini ndio ambao unakosekana. Of course ukiniuliza maboresho, na wanaweza kafanya mabadiliko mawili matatu hususan katika eneo la midfield na ushambuliaji. Labda mabadiliko ya personnel wawili au watatu wachezaji wanaweza kubadili kila kitu.
Unadhani pengine Yanga inamhitaji mtu kama Clement Mzize katika eneo la ushambuliaji?
Very much, kwa sababu ndo alifunga miongoni mwa waliofunga goli nyingi msimu uliopita. Nadhani ni top scorer msimu uliopita kwa upande wa klabu yao, si ndio? Wanamhitaji kwa kiasi kikubwa, lakini pia anatoa aina ya mchezo tofauti na wale ambao wapo kwa sasa hivi. Kwa hiyo umuhimu wake kwenye kikosi pia ni mkubwa sana.
Sawa, nataka nione labda maoni yako kwa upande wako wewe kama mwanamichezo. Young Africans awali walitangaza viingilio, alafu wamekuja wametoa. Na ule mchezo ukiangalia ni mchezo ambao una maamuzi na ni mchezo ambao pengine ulihitaji upewe thamani kubwa. Wewe kama mwanamichezo labda una maoni gani kwa upande wako binafsi?
Tukizungumzia thamani, tuko tayari kulipa viingilio vya juu. Watanzania ni watu wa moments. Viingilio mara nyingi watakupa sababu nyingi sana. Zipo mechi ambazo viingilio vimekuwa vya chini na uwanja haujai vile vile. Kwa hiyo nadhani wao wanahitaji hiyo atmosphere, wanahitaji hiyo push, na sioni pia kama inaweza ikawa ni mbaya kwa sababu wanahitaji hiyo kitu kutoka kwa watu wao au kutoka kwa mashabiki wao. Wanahitaji the full capacity kuintimidate wapinzani pengine na kuongeza morali kwa upande wa timu yao. Kama wao wanaona hesabu zao financially zinawalipa wao kuweka kiingilio bure, basi sawa, let them do it, kwa sababu hata ukiweka kiingilio 1000 na uhakika unaweza usijaze Mkapa, kwa sababu Tanzania ni watu ambao tunachagua nyakati na sio watu wa mpira pase, kwa sababu watu wote wa mpira wanajua umuhimu wa kila mchezo kwa timu yao. Wangekuwa at least wana average ya kuingiza watu 40,000 kwenye capacity ya uwanja watu 60,000, lakini ukiangalia average ni 25,000 mpaka 30 ya mashabiki ndio huwa wanaingia kwenye mechi za Yanga kwa msimu mzima average. Bado ni wastani mdogo kwa timu ambayo ina mashabiki wengi sana. Kwa Dar es Salaam tu peke yake mashabiki wake wanaweza kawa wanafika hata 100,000 maybe. Wanaweza kawa wanafika, lakini wanashindwa kujaza uwanja wa watu 60,000. Au sio tu kujaza, basi atakuwa na average ya watu 40,000 wanashindwa vile vile. Kwa kwao kama hesabu zao zimekaa sawa kuweka bure, it's okay.
Umesema labda pengine mwitikio wa mashabiki unatokana na moments ambazo wanapitia. Kwa sasa hivi tunaona Yanga ni kama inapitia wakati mgumu kidogo na mashabiki ni kama wana hofu. Pengine unahisi hili linaweza likasaidia mashabiki kuweza kujitokeza?
Mashabiki wa Yanga ni wagumu hata katika nyakati ambazo ni nzuri. Yanga si amekuwa anatawala soka kwa miaka 4, lakini nitajie mechi ambazo anajaza nje ya Simba na Yanga na Mwananchi Day. Mechi zingine zote yani, au ukitoka hapo ndo utaenda kwenye fainali ya shirikisho, ukitoka hapo utaenda sijui, yani unachagua chagua mechi.
Hawajazi.
Umeelewa? Kwa hiyo ndivyo walivyo, wanachagua nyakati. Hamna wakati ambao unakuwaga ni rahisi kujaza uwanja kama ukisikia matamasha Mwananchi, Simba Day, hiyo ni rahisi sana kujaza kwa sababu inakuwa ni tofauti. Watu wanaenda kwa ajili ya ile moment tu basi, na ndicho ambacho waga kinaikumba hata timu yetu ya taifa.
Ukisikia bwana hii ni mechi ya mwisho, tukishinda mechi labda tunafuzu kwenda sehemu fulani, ndio watu watakuwa hivi.
Wanajaa.
Lakini hii ni mechi ya si imechezwa chani hapa, nitajie mechi ambayo tulijaza uwanja.
Wewe unataka kusema kwamba mashabiki wa Young Africans hawana hulka ya kwenda uwanjani?
Ni Watanzania kwa ujumla. Yani Watanzania kwa ujumla ni watu wa nyakati. Yani lazima kuwe na tukio nyuma yake ndio watu wawe motivated kwenda.
Tukizungumzia hapo hapo kwenye swala la viingilio, tuliona comments tofauti, lakini nikinukuu kauli ya Ahmed Ally alisema Yanga wanaharibu mpira, kwa maana kwamba mashabiki wanaingia wanavunja mageti, wanavunja viti, wanaibiana wenyewe. Wewe unachukuliaje hiyo kauli?
Uharibifu ni hulka ya mtu na muda mwingine sio tu kwa sababu ya bure, japokuwa bure inakuwa ni more riski kwa sababu ya population ya watu, lakini kitu ambacho nadhani tunapaswa kukiongeza ni ulinzi na usalama. Hicho ndio kitu ambacho tunapaswa kukiongeza au kukiboresha katika viwanja vyetu ili kuwe na at least ulinzi ambao ni sahihi kwa ajili ya kuepusha vitu kama hivyo kutokea. Kwa hiyo kuingia bure doesn't mean kwamba ndo 100% uhakika wa vitu hivyo kufanyika. Zipo mechi ambazo hazikuwa bure na watu walifanya uharibifu vile vile. Na zipo nyakati ambazo sio bure, sio kiingilio kikubwa na wala uwanja haujajaa, uharibifu pia vile vile ukatokea wa miundombinu mingine. Inaweza isiwe viti, lakini ushapita kwenye miundombinu mingine kama washrooms za uwanja wa Taifa na nini. Kwa hiyo ni hulka ya watu.
Na uharibifu. Sababu tunaona hata Simba walikuwa wanalipa viingilio, hatujai kuona mechi ya Simba bure, lakini kama tulivyoona waliweza kufungiwa na CAF.
Yeah. Sasa wale walifanya vurugu zingine. Lakini ukirudi nyuma kuna zile mechi ambazo waling'oa viti, walifanyaje, zilikuwepo nyingi na hazikuwa bure. Na wanaweza wakasema kwamba of course labda ni kutokana na maamuzi ya waamuzi yalikuwa yametokea, yalichochea vitu kama vile, lakini bado unabaki kwenye sekta ile ile tu.
Kwa Yanga waingie kivipi sasa katika huo mchezo kuhakikisha wanafuzu katika hatua ya makundi?
Umakini tu basi, kwa sababu I still believe kwamba Yanga ni bora kuliko Silver Strikers.
Na tukirudi kwa upande wa Simba, tayari anaongoza aggregate ya goli 3 ambazo alipata ugenini. Unaona nafasi ya Simba kufuzu kwa asilimia ngapi? Maana wanasema pia mpira ni mchezo ambao una mabadiliko. Unaweza kucheza vizuri huku huku mambo yakaja yakabadilika.
Binafsi sijaona timu ya kupindua matokeo ya goli 3 kwa Nsingizini. Kuanzia mwanzo nilishakuwa naona kabisa ni sehemu ambayo Simba anaweza kapita. Ukiangalia mechi hii na ukirudi kwa wale ambao walikuwa wamecheza nao kwenye raundi ya kwanza, utaona kama wale walikuwa ni washindani bora zaidi yao ambao wamecheza nao sasa. It doesn't mean kwamba labda Simba amepatana mchekea sana au labda anajaribu kudogosha ushindi wao goli 3. No. Ukipata nafasi ya kushinda, shinda kadri unavyoweza. Unaelewa? Shinda kadri unavyoweza. Hii wala haihusiani na mambo mengine. Lakini tukisema tuzungumze uhalisia, kuoverturn goli 3 ni kazi kubwa sana, na sioni kama Nsingizini ana uwezo wa kuoverturn goli 3 akiwa ugenini tena dhidi ya Simba. Nadhani hapo ndo ugumu ulipo.
Je, pengine mabadiliko katika kikosi cha Simba msimu huu tofauti na msimu uliopita ukiyatazama yanaonekana kiuchezaji?
It's too early, bado mapema sana, bado mapema sana. Wamecheza mechi ambazo hazijafika hata mechi 5 au 10 za kiushindani. Kwa hiyo kuzungumza mabadiliko ya msimu uliopita na msimu huu nadhani bado ni mapema sana. Na of course sasa hivi mwalimu aliyekuwa naye ndo mechi yake ya kwanza kiushindani kacheza. Kwa hiyo bado.
Hapo hapo kwa mwalimu wanamuita meneja hapa Ntevu. Awali walipokuja walizungumza masuala kwamba hana vyeti, ambapo walisema pia hayangemruhusu kukaa kusimamia mechi, lakini mechi ya juzi tulimuona kwenye touchline. Labda kimpira hiyo imekaaje?
Sijajua hapo sasa imekuwaje, kwa sababu kwenye mchezo wa kwanza wa Simba dhidi ya wale Gaborone, sio? Hakuwepo kwenye bench. Mchezo wa pili alikuwepo lakini akiandikishwa kama meneja. So I'm not so sure hapo Simba ameescape vipi hapo. I don't know.
Ama kuna namna Simba alitufunga funga hapo kwenye CV zake?
No, kwa sababu ni kitu ambacho kiko wazi. Hata ukitaka kujua unaweza ukajua, tukimtafuta itakuletea kila kitu kinachomhusu yeye na elimu yake na qualifications ambazo yuko nazo. Yeah.
Lakini ni mapema sana kumzungumzia Pantev.
Yeah, ni mapema kwa sababu kacheza mchezo mmoja wa kiushindani, na mimi binafsi nikiwa mkweli nimemwona kwenye ile mechi ya marudiano hapa, kwa sababu mechi ya kwanza hakuwepo kwenye technical, so I don't know. Mechi ambazo nimeziangalia ni ile na mechi hii ya Nsingizini. Kwa hiyo nina mechi mbili, siwezi kumuelaborate zaidi na kiundani kwamba yukoje, nitakuwa muongo.
Sawa, tumalize na hili yaani kwa umoja timu zetu 4 ambazo zinashiriki mashindano ya CAF. Pengine unaona nafasi ya timu zote kufuzu katika hatua ya makundi?
Kwa asilimia 99.9. Ya Singida anaweza kashinda kwa Flambeau, Azam nadhani hiyo tayari inaonekana, lakini pia kwa Simba asilimia 90 tayari yuko kwenye nani hapo, labda ni Yanga ambaye ndo alipoteza mchezo wa kwanza, ambaye naona ana uwezo wa kuoverturn ya matokeo.
Jobu, mimi nashukuru sana.
Asante.